Waraka huu ulioandikwa na katibu katika Wizara ya Elimu Daktari Belio Kipsang kwa mwenzake katika Wizara ya Afya Susan Mochache ndio wa hivi punde zaidi kwenye mikakati ya maandalizi ya ufunguzi wa shule unaobisha hodi. Daktari Belio Kipsang anasema nikimnukuu, kutokana na kupungua kwa maambukizi ya COVID-19 nchini, makubaliano miongoni mwa wadau wa elimu ni kwamba shule zifunguliwe. Tunaomba shule zilizoteuliwa kama maeneo ya kuwatenga wagonjwa wa COVID-19 zirudishwe zilivyokuwa awali na kuanza kunyunyiziwa dawa ipasavyo kabla ya Jumatatu 28. Imebainika kwamba kulikuwa na takriban shule na vyuo vikuu 150 vilivyotengwa kwa shughuli hiyo. Na huku hayo yakijiri, siku moja baada ya mkurugenzi wa TSC Daktari Nancy Macharia kuwataka walimu wote kuanza kurejea shuleni, TSC sasa imetoa mwongozo mpya unaoratibisha kile walimu wanafaa kufanya kwa sasa na punde tu wanafunzi watakapofika shuleni. Walimu wameagizwa kusaidia na kusimamia usafishaji na unyunyiziaji dawa wa madarasa, mabweni na maeneo ya mankuli na kila sehemu itakayotumiwa na wanafunzi. Walimu pia watalazimika kubuni mbinu tofauti kando na mtaala ili kuwasaidia wanafunzi kwa ushauri nasaha kwa sababu ya athari za corona, kubuni mbinu mpya za mafunzo ya mtaala pasipo kuchangia maambukizi ya COVID-19. Mikakati ambayo chama cha walimu nchini KNUT kinatilia mkazo.
And when teachers meet on Monday, they will be putting in place measures to ensure that schools are not only safe for learners, they are also safe for the teachers. Teachers who are vulnerable, we shall know them. We are a union, and we can get reports of teachers who are affected and what teachers want. For example, teachers will ask, do we mark the textbooks of learners? Do we mark? And after marking, how do you sanitize? Those are questions because you'll be dealing directly with the learners.
Walimu wakiwa wamefika shuleni kusubiri ujio wa wanafunzi wakati wowote sasa. Mwongozo huo wa tume ya kuajiri walimu nchini TSC unalenga kusaidia mafunzo katika kipindi hiki taifa linakabiliana na COVID-19. Makori Ongechi, runinga ya Citizen, Nairobi.